Cha Mathayo. Kama kwanza ndo unajiunga nasi, ni ukombozi wa sura na uso wa nafsi yako. Kitabu cha Mathayo 17 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo 17. Haleluya, haleluya. Mathayo 17 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Ukiwa kwa Yesu unang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mimi kabla sijaingia kwa Yesu nilikuwa na machunusi, nilikuwa sitamaniki. Unaenda kuchumbia wachumba wanakukataa, sing'ai. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuangalia uso wanakukataa, anasema hili nalipeleka wapi hili? Hiki nakipeleka wapi hiki? Mwingine anakuwa yani anakuangalia hiki nakipeleka wapi hiki? Nilipoingia kwa Yesu nikang'aa, akatenda muujiza na kushuhudia hivi, sio kwamba najisifu, ni kwamba ili nawe umkimbie Yesu akung'alishe uso. Usimdharau Yesu, anaweza kila jambo. Usimwekee mipaka Yesu. Jambo lolote unalolitaka kwa Yesu linawezekana. Rako seke sheke papa. Haleluya. Akageuka uso wake ukaangaa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Kwa hiyo ukiingia kwake anakutia nuru. Musa alikaa siku 40 mlimani anaongea na Mungu. Alitoka uso wake ukiwa mweupe. Ukiwa mweupe. Hakuna cha vipodozi, hakuna cha Carolite, sio Carolite, si nanili, si skin care, si vipodozi, si nanili, hakuna. Alikaa siku 40 kwa Yesu. Alitoka na ng'aa uso, ana utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyatii haya nayokuambia, usipodharau, utaona mabadiliko na utapiga simu na shuhudia kwamba mtumishi, ulichoongea ni kweli. Mimi najishuhudia mimi mwenyewe kwanza kabla wewe hujaleta ushuhuda wako. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 na 23. Alikaa siku 40 anaongea na Mungu, akatoka uso wake unang'aa. Haleluya. Huyo ndo Yesu. Kama unamwekea mipaka, uache hiyo tabia. Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23 anasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake kwa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Waliharibu utukufu wa Mungu. Mwili wako huu ni utukufu wa Mungu, umeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Sura yako ni utukufu wa Mungu. Kwa jinsi ulivyo ni kwenye ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Ukijaribu hapa mwili wako ukachorachora, sijui ukapakapaka nini, ukananili, ukajibadilisha ngozi yako, unaharibu utukufu wa Mungu. Kama ni mweusi, ukubaliani na hali, mimi nimeumbwa kwa weusi na ni utukufu wa Mungu kupitia weusi. Kama ni mweupe, ukubaliane na utukufu wa Mungu, mimi ni mweupe. Kama ni maji ya kunde, ukubaliane na hali, ni utukufu wa Mungu kupitia mweusi. Mimi ni mtukufu wa Mungu, kupitia mweusi. Mimi ni mtukufu wa Mungu kupitia weupe. Mimi ni mtukufu wa Mungu kupitia maji ya kunde. Au walijiharibia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mafuta unayojipaka yanakutoa kwenye utukufu wa Mungu, unaona mbona nimeanza kuwa mweupe wakati nilikuwa nimezaliwa nikiwa mweusi, mimi ni mweusi by nature. Achana na hiyo kitu. Baki kwenye uhalisia wako. Baki kwenye uhalisia wako. Mungu ataitakasa hiyo sura yako kwa jina la Yesu, si kwenye kujichubua wala kujiharibia. Haleluya. Hiyo ni ya kwako binafsi, unajiharibia binafsi. Sasa kuna mwingine anafungwa na wachawi, sura yake sionekane, anapakwa kinyesi kwenye sura yake. Haleluya. Ukipishana naye anatoa harufu, anajipulizia perfume lakini anatoa harufu. Ujue ngozi yake na sura yake imetupiwa hiyo roho chafu ya kunuka na wachawi. Hii umejiharibia kujichubua, hii sasa umetupiwa na wachawi. Utajipaka zile perfume ya 200,000, ya 50,000, lakini bado harufu ipo. Ni kukombolewa sura na uso na nafsi yako. Kumbuka kwenye nafsi yako kuna sura na uso, ulijue hilo. Kuna sura na uso, ulitambue hilo. Ni kipengele kinachounda nafsi yako. Sura na uso ipo. Kwa hiyo ikikamatwa sura na uso wako kwenye ulimwengu wa roho, uonekani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa uonekani. Unajitahidi kujipaka, kunafanyaje na nini, bado uonekani. Unachezewa na kuacha. Unachezewa na kuachwa. Wanawake wanakukataa. Mabosi hawakuoni. Anaonekana mwingine, wewe haonekani kabisa, yani ni kama haupo, au unaonekana ni mdhaifu. Ni mdhaifu, huyu kazi hii haiwezi. Walivyokuona picha, unavyoonekana picha yako, hii kazi haiwezi. Umetupiwa hiyo roho, inabadilisha mtazamo wa sura yako, unakuwa mnyonge. Hii kazi haiwezi, msimlete, nani amemwajiri huyu, mtoe, mtoe. Na inaonekana hawezi kazi. Kumbe maskini ya Mungu, umeonewa na wachawi, wamekutupia hiyo sura, unakataliwa. Ukombozi wa sura na uso wa nafsi yako. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15:49. Wakorinto wa kwanza sura ya 15:49. Haleluya. Anasema, na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kadhalika tulivyoichukua sura yake yeye ya udongo, ndivyo tutakavyoichukua sura yake yeye aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha sura na uso wako. Ulifahamu hilo kwamba kumbe kwenye nafsi yangu kuna sura yangu. Ina maana wakienda kuichezea nafsi yangu kwenye kipengele cha uso na sura, wanachezea kitu gani? Mfano, kwenye sura yako wanaweza kaweka pepo, ndio linalokuchafua. Kwenye uso wako unaweza ukawekewa pepo na wakalinuiza kwamba hakikisha anaonekana mzee, kumbe ni kijana mbichi. Hakikisha avutii. Kwa lile pepo, na wanalitolea sadaka hilo pepo, wanalitolea, wanalipa na damu, wanalitumia kwenye sura yako, kwenye ulimwengu wa roho wa giza, linakaa kwenye sura yako mpaka linakunajisi. Tumia vipodozi wapi? Tumia karoleti wapi? Tumia dawa za kichina wapi? Tumia sijui nini na nini wapi? Kumbe ni pepo limekaa kwenye uso wako, limekaa kwenye sura yako, linahitaji jina la Yesu, na mhitaji damu ya Yesu, na mhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaacha kupigwa hela. Bwana Yesu asifiwe. Utaacha kupoteza hela. Unapoteza hela lakini bado wapi? Lengo ni ukombolewe na mali zako zikombolewe na fedha zako zikombolewe. Ndio maana Yesu yupo. Ndio maana Yesu amenituma kwako ili ukombolewe, upate maarifa, alafu uwe na akili za kiroho, ukombolewe, uache kupoteza hela. Bwana Yesu asifiwe. Rako sheke pasete. Amen. Hebu angalia kitabu cha Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili Sura ya 4 mstari wa 4. Ukikwepa neno la Mungu utaendelea kupigwa hela kwenye mafuta. Haleluya. Imenisaidia, jina la Yesu limenisaidia sana. Yesu amenisaidia katika vingi mimi ambavyo siwezi nikakushuhudia mpaka muda hautoshi, ila natakia nikwambie Yesu amenisaidia mengi, na katika hicho kipengele amenisaidia, ndio maana kushuhudia. Haleluya. Yesu ana mipaka, anafanya chochote kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako anafanya chochote, maadamu mshirikishe na mkabidhi maisha yako. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema hivi. Tuanze mstari wa 3, anasema lakini kwa ajili yetu imestirika kwao hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni sura yake Mungu. Nawe ukimwamini Yesu unafanyika kuwa sura ya Mungu, unakuwa unang'aa. Haleluya. Unavutia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpaka unajiuliza, huyu aliingiaje hapa? Huyu imekuwa kuaje? Yaani kwa kibinadamu ueleweki, ila sasa unaona watu wanakuelewa. Kibinadamu huyu mwanamke hakuelewi, ila sasa anakuelewa. Atafanyaje? Kwa sababu gani? Yesu yuko ndani mwako, anamvutia, sura yako inang'aa. Aliolewaje huyu na mtu tajiri? Amelitia jina la Bwana, amenyenyekea mbele za Yesu, amefanya maombi. Amen. Wewe kwa mimi ni mzuri, siwezi nikaomba. Mimi nalipa, siwezi nikaokoka, mimi nalipa, mimi ni mzuri tu, nimeumbwa vizuri, hebu nicheki sura yangu, nicheki nanili yangu. Wanakuja wanakuchezea, unaendelea kupata mikosi na unajisi. Huyu ambaye ameshajigundua, mimi sura yangu mbona iko hivi, uso wangu mbona uko hivi, anaenda kumlilia nani? Yesu. Anaenda kulia kwa nani? Kwa Yesu. Mungu, naona nikitongozwa, nikichumbiwa, yani wananikataa, sura yangu naomba ibadilike, maisha yangu yabadilike, nafsi yangu ibadilike. Unashangaa harusi na vigelegele, wilili. Mimi nalipa, niko vizuri, hebu niangalie utanifanya nini? Anaishia kupiga mark time. Usimdharau Yesu. Usimdharau Yesu katika maisha yako. Ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha sura yako na uso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia mimi nilikuwa silipi, nilikuwa sitamaniki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikuwa wananikataa. Walikuwa wananikataa. Ukienda kwa huyo anakukataa. Unaenda kwa huyo, ili nitalipeleka wapi ili? Na anakukataa. Anakukataa, ana kichwa kikubwa. Haeleweki. Havutii, havutii. Wanakukataa. Nilikimbilia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 9. Kitabu cha Kutoka sura ya 9. Kuna habari njema hapo za ufalme. Ndizo nazozihubiri, habari njema za ufalme. Sura ya 9 mstari wa kwanza tutakwenda mpaka mstari wa 11. Anasema ndipo Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutoka